Tuna zoezi la kitaifa ambalo limezinduliwa rasmi kwa maana ya kwamba uandikishaji katika daftari la kitongoji limeanza jana tarehe 11, tutahitimisha tarehe 20. Palipo na kusanyiko la watu, tuna kila sababu ya kuendeleza na sisi injili yetu hii kwa raia wa Tanzania, raia wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, raia mwenye miaka 18 na kuendelea, lakini awe na akili timamu, raia awe mkazi wa kitongoji husika. Tunampa ujumbe huu kwamba aende akajiandikishe katika daftari la kitongoji. Tuna nafasi tatu ambazo kwa uandikishaji huu utakaoisha tarehe 20 atakwenda kushiriki. Moja, atamchagua mwenyekiti wa kitongoji. Pili, atakuwa na nafasi ya kumchagua mwenyekiti wa kijiji. Tatu, atakuwa na nafasi ya kuchagua wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Niombe kwa heshima kubwa tangazo hili liweze kuwafikia wote, kwa sababu ninachoamini tumekusanyika karibia Bassout yote, lakini pamoja na wageni kutoka maeneo tofauti. Ujumbe huu si wakazi wa eneo la Bassout si peke yao, bali wakazi wa Tanzania yote, kwa sababu ratiba yetu kwa Tanzania nzima ni moja. Tunafungua saa 2 kamili asubuhi vituo vyetu, lakini vituo vyetu tunafunga saa 12 kamili jioni. Mwisho itakuwa ni tarehe 20 kama tulivyoanza jana tarehe 11, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoweza kufanya uzinduzi wa uandikishaji. Niombe kwa unyenyekevu mkubwa tangazo hili liwe limetufikia sisi sote na hata asiyefika katika mazingira haya, kwa sababu ninaamini kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kumfikishia taarifa hii kama ilivyo kwangu. Baadhi yetu tumekwisha anza zoezi hili la uandikishaji katika daftari la kitongoji, lakini huenda baadhi bado hawajatimiza wajibu huo. Tunaomba tangazo hili linamlenga kila Mtanzania mkazi wa kitongoji husika mwenye akili timamu aliyetimiza miaka 18 na kuendelea kufika kituo cha kitongoji wake aweze kujiandikisha. Ni zoezi la kitaifa kama MC Edi alivyozungumza, ambalo limezinduliwa jana tarehe 11 na litahitimishwa tarehe 20 mwezi huu wa Oktoba 2024. Niombe sana kwa heshima kubwa, unaposikia tangazo hili mwambie na jirani yako, ndugu na yeyote yule. Tangazo hili haliwagusi wakazi wa Bassout tu, limradi nagusa Mtanzania yeyote, uwe wa Hanang, uwe wa kata hii au wa tarafa hii ya Bassout, au umetoka Mbulu na kokote duniani kote. Ukirudi basi kahakikishe unakwenda kujiandikisha kwenye daftari la kitongoji.
Mtuwie radhi, lakini ndio hali halisi ilivyo. Tunaangalia makundi yako wapi, kama watu wako kwenye sherehe au kwenye vikao mbalimbali, tunawafuata pale ili tuweze kuwaeleza jambo ambalo mmeelezwa hapa, swala la uchaguzi ambao tunautarajia kufanya uchaguzi wa serikali za vijiji tarehe 27 mwezi wa 11. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni uandishi wa daftari la kudumu la vijiji vyetu. Kwa hiyo ninawaombeni wana walaja, mimi najua mna moyo sana na waelewa sana. Waheshimiwa kina mama, kina baba na vijana wote mjiandikishe kwenye daftari letu la kudumu la upigaji kura. Hili daftari lina manufaa kwetu. Ili uweze kumchagua kiongozi bora, ujiandikishe. Usije ukawa mtaani tu unasema ah, mi yule simtaki, mimi namtaka fulani. Jiandikishe ili umpigie kura na tuchague viongozi bora watakaoweza kutuletea maendeleo ndani ya kijiji chetu na kitongoji chetu. Uchaguzi huu tunautegemea sana kwamba wananchi wengi watajiandikisha. Na waombeni, mimi ni ndugu yenu, ni rafiki yenu, naombeni mjiandikishe wote, na pia mgombee. Na hasa napenda kuwashawishi wanawake, gombeeni. Kama mimi nimegombea na kuja, kwa nini na nyinyi msigombee? Safari hii ni zamu yenu, gombeeni. Umesikia? Vijana gombeeni, msiwe mnaacha hizi nafasi, gombeeni. Lakini namna ya kugombea kama mlivyoelezwa kwamba uwe na miaka 21. Hiyo kabla ya tarehe 27 mnatakiwa mjaze fomu, mtapewa hizo taarifa. Lakini leo mjiandikishe wote. Nawaomba sana sana.